24 na pia vile vile tuko kwenye mwezi wa tano, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tano. Sema amen. Na unajua tu ukiona namba 5 unajua ni namba ya neema. Ukiona namba 5 unajua ni namba ya favor, ni namba ya kukubalika, ni namba ya upendeleo, ni namba ya kibali. Say amen. So ninatabiri na kutamka kwako mwezi huu, pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali cha Bwana. Vitu ambavyo ulikuwa ukubaliwi kuvipokea, nenda kavipokee mwezi huu. Mahali ulikuwa umekataliwa, pokea upendeleo wa Bwana. Pokea upendeleo wa kimungu. Nenda ukubalike, nenda upendelewe, biashara ipendelewe, watoto wapendelewe, huduma ipendelewe, biashara upendelewe, kazini upendelewe, afya upendelewe, kila kitu upendelewe. Oh, angalia mwenzako mwambie nitapendelewa. Na mpendwa, wakati unaona unapendelewa, usishy off, usikatae kupendelewa. Usiseme hapana, no, ni mwezi wako, ni majira yako, ikizuka zuka nayo. Sasa nisaidie kumsalimia mwenzako, tembea kwa watu wawili, watu watatu, hakikisha unamsalimia mtu, unamwambia I love you for free. Huwezi ukapendwa na upande mbegu ya kupenda. Unapanda mbegu ya kupendwa ndio upendwe. Huwezi pendeka tu hivi hivi. Kwa hivyo tafuta mtu msalimie, mwambie I love you for free. Mwambie utapendelewa sana wewe. Mwambie pokea upendeleo wa kimungu. Amen. Are you ready for the word? Are you ready for the word? Fountain of life. Are you ready for the word? Nyosha mkono wako juu, sema I'm ready. Sema I'm ready. Sasa kama umekaa na jirani ambaye haeleweki eleweki, hama. Lakini hapo wanaeleweka wote hapa. Hapa ni pazuri, wanaeleweka. Wanaeleweka hapa. Hapa hakuna kuku, hapa ni tai tu. Anasema hapa hakuna kuku, hapa ni tai tu. Hata pokea yako ya neno ni tai. Ongea yako ni tai. Vitu unavyovila ni tai. Hauli vitu vilivyokufa, unakula vilivyo hai. Nenda ukale mema ya nchi. Nasema nenda ukale mema ya nchi. Nenda ukale mema ya nchi. Nenda ufanikiwe sana. Nenda ustawi sana. Nenda upenye sana. Amen. Unaweza ukakaa kwenye kichwa cha adui yako. Ninayo furaha kuu kuwa mahali hapa mchana wa leo. Namshukuru Mungu. Sio kawaida, lakini ni kwa neema za Mungu. Pia nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya the set man of this commission, even Bishop Emmanuel, and the first lady of this commission, Mama Catherine. We celebrate you. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwainua. Pamoja na viongozi wote, Mungu wetu awabariki. Na wewe ambaye umechagua mahali pema ukasema utakuwa unakuja kwenye kanisa hili, may the Lord bless you, may the Lord lift you. Mungu akushangaze tu. Na huwa ninaipenda kusema kwa Kiingereza hivi, may God embarrass you with blessings. Yaani Mungu akupe baraka ambako unashindwa kuelezea. Yaani akupe baraka ambayo ni kubwa imekuzidi. Akupe nafasi ya kazi ambayo imekuzidi. We unaelezeaje sasa umeishia la 7, alafu unapata promotion, unasimamia kampuni ambayo walio chini yako ni watu ambao wana PhD. Wewe ndio mdosi wao na wale wana PhD. How do you explain that? For heaven's sake, how do you explain that? Hiyo inaita kuwa embarrassed na blessing.
Mpaka yani ushaipata baraka mpaka unakuta mtu yani mnaenda naye mpaka anaonekana yeye ndio mkubwa, yeye ndio manager, kumbe manager ni wewe. May God embarrass you with blessings. Muulize Sara. Sara alifika na kwenda karibu miaka 100. Mungu akaamua kumembarrass na baraka. Mungu akasubiri tu, Sara amekaa, ameitwa tasa, watu wamemcheka, anapita, anaambiwa angalia huyo tasa, huyo tasa. Unajua kuna kitu kibaya kama huwezi kupata watoto. Maana wengine wao wanaongea vibaya. Unasikia kabisa mtu anasema kazi yake tu ni kudownload, yani kazi yake ni kwenda tu chooni. Watu wanaongea vibaya, vibaya. Lakini Mungu akaamua kumwempara Sara wakati amefikia umri mkubwa. Bibi. Mungu akaamua kumpa baraka. Yaani Sara anatembea na vitoto vidogo vimebeba ujauzito wao na Sara amebeba ujauzito wake. Wanaambizana, by the way, kunaendange aje hapa? Mungu akuaibishe, akupe baraka ambayo itakuembarrass. Kuna mtu amepokea hilo kama neno la kinabii, ikawe kwako hivyo. Iwe kwako hivyo. Basi tunaingia kwenye semina yetu. Wale ambao labda ni mara yako ya kwanza kuniona, niite tu simple, niite Tony, itakuwa imetosha. Na kama unataka kuniita jina la mafuta la kuniheshimu, unaweza ukaniita Apostle Tony Tony na itakuwa pia imetosha hiyo. Sema amen. Nimebarikiwa na mke mmoja wa kike na watoto watatu. Na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Maanake siku hizi kuna wahubiri wajaokoka, unajua. Na siku hizi pia watu wanaoa jinsia moja. Ndio maana lazima ukijitambulisha uwe very clear. Usije ukaleta confusion. Hallelujah. Tutakuwa na semina ya wiki ambayo Bwana atakwenda kufanya vitu visivyo vya kawaida. Wale ambao umewahi kuhudhuria semina ambazo Mungu amenipa neema ya kuziongoza, nafikiri wewe ni mshuhuda wa mambo ambayo Mungu huwa anayafanya. Juzi, miezi kama miwili mitatu nafikiri, nilikuwa Arusha na tulikuwa na operation, na kuambia watu walikuwa wanafunguliwa manyumbani. Nguvu za Mungu zilikwenda mpaka manyumbani, maana tulikuwa na operation. Na mahali hapa pia kuna kitu Bwana atakwenda kufanya. Sema amen. Kwenye sehemu nyingi watu wanapokea nguvu za Bwana. Kuna mahali ilibidi mpaka watafute mataksi za kuwarudisha nyumbani. Kwa nini mlevi aende kwenye baa anywe pombe atafute taksi ya kumrudisha nyumbani? Nani anakuambia kwenye nyumba ya Mungu hauwezi ukalewa nguvu za Mungu mpaka ukaanza kutafutiwa usafiri? Biblia inasema msilewe mvinyo, ila mlewe Roho Mtakatifu. Say amen. Tusimzoe Mungu. Mungu sio Athumani, Mungu sio Sulemani, na wala sio Masawe. Mungu ni Mungu. Sema amen. Kwa hiyo takuwa somo langu kwenye warsha hii ama kongamano hili la Tai, somo langu mimi itakuwa kukabili milango ya kale, confronting the ancient gates. Kama vile wanaisema kwa Kiingereza, what if you want to be in front, you must confront. You confront to be in front. Unakabili ili uweze kuwa mbele. Kuna vitu ambavyo usipovikabili hautapenya katika maisha. Wapendwa, kuanzia kwenye siku ya Yohana Mbatizaji mpaka kwenye siku zetu, maandiko yanasema ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wale wana nguvu ndio wanauteka. The kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. If you don't take it by force, you will suffer. Sema amen. Hebu sema malango ya kale. Katika dunia tunayoishi, chochote unachoona kinatokea duniani, kuna malango huwa yanahusika. Ukimwona mtu biashara yake imepenya, elewa kuna mlango wa biashara umefunguka. Ukiona mtu kaolewa ama kaoa, elewa kuna mlango wa ndoa umefunguka. Ukimwona mtu kafanikiwa kimasomo, amewekelewa meza kichwani, yani amepata PhD ama amepata degree, amevalishwa ile kofia tunasema meza, elewa kuna mlango kumefunguka. Na ndio maana wiki hii tunataka tukabiliane na hiyo milango iliyofungwa. Tunataka tupige hiyo milango mpaka Ifunguke. Nasema mpaka ifunguke. Nasema mpaka ifunguke. Say amen. Unaweza ukawa na funguo na mlango ukakataa kufunguka. Kuna milango huwa inalokiwa. Wewe unakuja na funguo, kumbe kuna wengine wamesha lock mlango, umekataa kufunguka. Ila ninayo habari njema kwamba Yesu ndio funguo la kweli na kila mlango utafunguka. Kuna milango tunabisha ifunguke, na mingine nayo ambayo imekataa kufunguka, we don't knock, we knock it down. There are doors we knock and there are doors we knock down. Oh, tell your neighbor, hiyo milango lazima ifunguke. Sema tena, lazima ifunguke. So kuanzia zamani ukiangalia, kama wewe ni msomi wa Biblia, utagundua kwamba Mungu amekuwa akiongea sana kuhusu masuala ya malango. Na ninajua kuna watu wengi wameongelea kuhusu masuala ya malango. Ukiangalia wakati ambapo wana wa Israel wanakwenda kutoka Misri, Biblia inasema kwamba Mungu akasema nao akawaambia wapake damu kwenye miimo ya milango yao. Kwa nini Mungu awaambie wapake damu kwenye milango? Kwa nini Mungu asingeliwaambia ya kwamba ingieni tu nyumbani, kila mtu na familia yake, mjinyunyizie damu alafu mtoke? Kwa nini Mungu anasema nao wapake milango, wapake damu kwenye mimo ya milango yao? Kwa sababu ilikuwa ni vita ya malango. Sema amen. Mungu pia vile vile anasema na Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, nitabariki uzao wako utakuwa kama nyota, na pia vile vile uzao wako utasema na adui langoni. Angalia pia vile vile inaendelea ya kwamba Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na wala milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kanisa litakabili milango ya kuzimu. Vile vile Yesu anasema kwamba mlango atakaofungua hakuna atakayefunga, na mlango atakaofunga hakuna atakayefungua. Kwa hivyo wapendwa, kuna siri ya malango. Sema amen. Na kuna malango ya aina mbalimbali, lakini mimi nataka wiki hii niangalie haya malango ya kale, malango yale eight gates. Kitabu kile cha Zaburi 24, tutakwenda moja kwa moja kuanzia mstari wa 7 na 8. Tunaweza anzia wa 6 samahani. Naomba mtu mmoja anaweza akasoma.
Mstari wa 6.
Ndio.
Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
Hiyo sauti imehubiri sana, imepiga kazi kwa ajili yako. Sema amen.
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Hichi ndicho kizazi cha wale wamtafutao. Sema wale wamtafutao. Sema mimi ni kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Sema amen. Kwa hiyo chochote ambacho unatakiwa kupata katika dunia hii, unatakiwa umtafute Bwana. Maandiko yanasema utafute kwanza ufalme wa Mungu, alafu mengine utazidishiwa. Kwa hivyo kuna siri ya kumtafuta Bwana. Kuna kizazi, sema kizazi. Inaposema kizazi, maana yake kuna vizazi vingine vimefanya nini? Vimekuwepo ama vimepita. Sasa tunaambiwa hiki ndio kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Inawezekana kwenye familia yenu kuna vizazi vingi vimepita, lakini nataka leo nikupe habari njema. Unaweza ukawa kizazi ambacho kitaleta mabadiliko. Tuendelee.
Inukeni enyi malango ya milele.
Rudia vizuri hapo samahani.
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Inukeni enyi malango ya milele.
Inukeni enyi malango ya milele.
Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ni nani mfalme wa utukufu?
Aha.
Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
Ni nani mfalme wa utukufu? Ni Bwana mwenye nguvu, Bwana hodari wa nini? Sema hodari wa vita. Sema tena hodari wa vita. Wapendwa, tunakwenda kuingia kwenye uwanja wa vita mpaka kieleweke. Tutawapiga. Anayekupiga tutampiga. Kinachokupiga tutakipiga. Oh, sema wapigwe.
Unajua kuna wengine hapa mmefungiwa milango na una habari. Wewe unatembea tu kama zeze. Unatembea tu kama zezeta hivi. Wewe hata uelewi. Kenya tunasema ushikanishi. Do you know kuna mtu ashikanishi? Kuna mtu nakwambia anapigwa vita, yani milango yake imefungwa. Anasema unajua tu ni mambo ya kawaida. These are normal things. Sio kawaida. Haya maisha ni vita. Na kama uko tayari kwa vita, wewe rumia. Lakini wiki lazima tupigane. Lazima tupiganie kizazi chetu. Lazima tupiganie uchumi wetu. Lazima tupiganie ndoa yetu. We must fight. Wewe unafikiri mpaka Paulo Mungu anampa funuo anasema basi vaeni silaha zote za vita. You think it's a joke? Vaeni silaha zote za vita. Hujaambiwa uvae chache. Vaa nini? Huyu ni Mtume Paulo, mtume apostle. Mtume Paulo ambaye hakuwa ni mtu wa kawaida. Mtume Paulo ambaye ameandika karibu nusu ya Agano Jipya. Anakuambia, anakupa ushauri, anakuambia, hey, mpendwa, uwe hodari katika Bwana na uvae silaha zote za vita. Kwa nini? Maana mahali unaingia ni mahali pa vita na lazima upambane ili vitu vifunguke. Lakini habari njema ni tunapigana vita ambavyo tumeshashinda tayari. Maana Yesu alishinda na sisi tumeshinda. Kwa hivyo tunapigana tu vita kama formality. Tunampiga. Yani Mungu ametupa nafasi ya kung'ara, nafasi ya kung'aa, nafasi ya kumpiga. Maana Mungu angempiga shetani, shetani angesema mimi ni mkubwa napigwa na Mungu. Fikiri Mungu ametupa ushindi, alafu anatuambia mkunguteni huyo. Kunguta, piga yeye. Na usipompiga anakupiga. Katika ninampenda, kuna huyu mwanabondia wa Tanzania. Nita nani huyu? Mandonga. Mandonga hivi. Huyu mwanabondia yani yeye anasema nikikupiga nimekupiga. Ukinipiga nimekupiga. Elevate na ngumi fulani inapiga kona. Sasa hiyo. Hebu sema ni Bwana wa vita. Tuendelee na hilo andiko alafu nihubiri dakika chache hizi. Niweke msingi wangu wa leo.
Mstari wa 9. Inueni vichwa vyenu enyi malango, na viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Ni nani huyu mfalme wa utukufu? So wacha niende kwa haraka ili uweze kuelewa. Tunaposema kuhusu malango ya kale, tunamaanisha kwamba katika dunia tunayoishi, chochote ambacho unachokipata huwa kinapita kwenye malango. Chochote ambacho unachokiona, hata wakati ambapo ninahubiri hivi, kuna mlango wa huduma Mungu amefungua, akaruhusu nije Dodoma. Usifikiri tu nimekuja hivi. No, kwanza cha kwanza Kenya kuna mafuriko. Mmekuwa mnaangalia kwenye taarifa za habari, watu wamesombwa na maji, manyumba yamesombwa, watu wamepoteza uhai wao. Hizi wanaita damu. Mabwawa. Tajuma ulimi hapa. Mabwawa yamevuja, alafu yale maji yamefurika. Kuna vijiji kama viwili vimesombwa vyote vijiji. Yaani watu wanalala, watu wanakuta kwamba kijiji chote kimefagiliwa. Kwa hiyo ni hatari. Wengine wakajaribu kuvuka mto, mto uko umefurika, wakaingia kwenye lori. Wakaingia wengi eti ili liwe na uzito wavuke. Wakati wameingia limefika katikati likasombwa. Ililetwa kwenye news live, unaona watu jinsi maji yamewabeba. Pale unajua kuogelea, hujui kuogelea, wote kitu kimoja. Sasa nao Wakenya wana utani, wanasema eti kwamba ukitoka nyumbani kwako funga mlango mwambie Bwana asante. Ukirudi nyumbani ukikuta nyumba iko salama, ukikuta majambazi vunja nyumba usilalamike, lakini ukikuta tu bora ukute nyumba salama, mshukuru Mungu. Kwa sababu manyumba yanasombwa. Sasa wanasema unatoka kazini, mnapishana na nyumba yako imebebwa na mtu, unasema na hii nyumba inafanana na ya kwangu, kumbe ni nyumba yako imebebwa hivyo. Hivyo ndivyo hali ilivyo Nairobi. Sema amen. Wakati Nabii wa Bwana aliniambia natakiwa nije. Nikamwambia Bishop, siwezi nikaja hii wiki kwa sababu kuna sababu nyingi. Kwanza mwanangu alikuwa anatakiwa nimhamishe shule, na lazima niende niongee na mwalimu mkuu, na lazima niende kwenye ofisi za education. Alafu cha pili pia kuna mafuriko. Cha tatu kuna masuala mengi mengi. Lakini wakati aliniambia hapana, ni kongamano la tai, akanielezea, nikasikia ndani yangu hapana. Nikamwambia nipe dakika moja. Nikapigia mwalimu simu akasema haina shida, tutailishughulikia. Kukaa kidogo, hata unafikiri watoto wameenda shuleni, iliahirishwa tena. Yaani watoto Kenya walifunga shule mpaka sasa hivi hawajarudi kwa sababu ya mafuriko. Madarasa hamna, barabara zimekatika. Hiyo ndio hali. Lakini tunaombea Kenya iwe salama. Kwa hiyo wakati unaona niko hapa, kuna mlango wa huduma umefunguka. Yaani Bwana alihakikisha kwa vyovyote lazima Tony utakuwa Dodoma, maana kuna mtu Bwana anataka kufungua, kuna mtu Bwana anataka kubariki, kuna familia Bwana anataka ifungue. Kwa hivyo wiki hii kuwa serious. Sema amen. So anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Hapo unaona ni malango yanaongeleshwa. Enyi malango, inueni vichwa vyenu. Manake haya sio malango ya kawaida. Haya ni malango ambayo yamefungwa, yana maagano. Kuna madhabahu yamewekwa, kuna madhabahu yameinuliwa. Yaani ni malango ambayo kabisa katika ulimwengu wa roho ni malango ambayo yaliyo hai. Sio milango kama ya kawaida, lakini ni milango iliyo hai katika ulimwengu wa roho. Na ile milango isipoongeleshwa, usipoisemesha, haitafunguka. Anasema fungueni, inukeni, inueni vichwa vyenu enyi malango. Kwa nini ainue vichwa? Kwa sababu kuna maneno yalitamkwa, kuna vichwa ambavyo vimehusika nayo malango, na hivyo ndivyo vichwa wiki lazima tutavikata. Tunasema hivyo vichwa ambavyo vimefunga malango yako, hivyo vichwa wiki tunavikata katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni mchawi alidhubutu akasema kwamba utaka ufanikiwe, ninayo habari njema, utafanikiwa. Usipokabiliana na malango, usipoyakabili, hayafunguka. Alafu sema, fungukeni enyi malango ya kale. Malango ya kale maana yake ni nini? Tunaposema malango ya kale, haya ni malango ambayo yalifungwa tangu zamani. Kuna malango mengine yalifungwa miaka 100 iliyopita. Kuna malango yamefungwa miaka 50. Kuna malango yamefungwa miaka 10. Haya ni malango ambayo yamefungwa tangu jadi, tangu zamani. Sasa unaambiwa haya malango kabiliana nayo. Haya malango yaambie yafunguke. Na hiyo milango ndio tunakwenda kuifungua wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Anasema ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu ni mkuu wa vita. Ninayo habari njema, wiki tunakabili malango tukiwa na Bwana wa vita. Wiki Mungu anaenda mbele kama Bwana wa vita, malaika wa vita, malaika Mikaeli atakuwa mahali hapa ili apambane, milango ifunguke. Si naongea na watu hapa. Sema tunaachilia jopo la mbinguni, malaika wa vita, malaika wa vita waachiliwe wiki hii katika jina la Yesu. Sikiliza kwa haraka. So hii milango ya kale inaambiwa eti inueni vichwa vyenu, milango ya kale fungukeni, mfalme wa utukufu aingie. Alafu hiyo milango inauliza ni nani mfalme wa utukufu? Hii ni milango ambayo imekuwa ndani ya familia tangu zamani, imekamata utukufu wako. Kuna watu wako mahali hapa, kama si milango yako kufungwa sasa hivi ungekuwa mbali sana. Kuna watu wako mahali hapa, jinsi unavyofanana na jinsi ulivyo kiroho ni vitu viwili tofauti. Hekima ulionayo, yani ukikaa chini kuongea na watu unamwaga hekima mpaka watu wanakuambia wewe ungekuwa rais. Lakini ukishamaliza kumwaga hekima unaambia kaka, hapo uko na buku uniazime kidogo. Hiyo ni noma sana. Hello. So katika ulimwengu wa roho haufanani jinsi unavyotakiwa kufanana. Kuna malango yamekamatwa ambayo yamezuia maisha yako, na hiyo ndio milango ambayo tunataka tuikabili wiki hii. Tuongee na hiyo milango, hata kama ni bibi alifunga, Hata kama ni babu wa babu wa babu alikwenda akauza familia, wakakamata malango ya familia, wakasema hii familia hakuna atakayeolewa, hakuna atakayepenya, hakuna atakayefanikiwa. Hayo ndio malango tunayakabili wiki hii, tutayang'oa mpaka na mizizi yake. Oh, sijui naongea na mwana wa Mungu mahali hapa. Sijui naongea na mwana wa Mungu mahali hapa. Sema, enyi milango ya kale, fungukeni katika jina la Yesu. So tunapoongelea masuala ya milango ama malango, tunaongelea madhabahu ambazo ziliwekwa, tunaongelea maagano, tunaongelea vitu vya kiroho ambavyo viliinuliwa kinyume cha hiyo familia. Hiyo ndio tunaongelea, kwa sababu tuna malango, tunaongea kuhusu vitu vya kiroho. Kuna malango mazuri, kuna mlango ambao Bwana anaweza fungua na ule mlango ukabariki maisha yako, na pia kuna mlango ambao shetani huwa anafunga. Sijui mnanielewa? Kuna vitu ambavyo shetani amefunga mlango mzuri wa kupitisha baraka, akafungua mlango mbaya, maana malango ya familia yaliunganishwa na madhabahu ya giza. Kwa hivyo badala upate vitu vizuri, ni vitu tu vibaya vinapitishwa. Unapata ule ugonjwa uliomuua bibi, na we unaanza kukushambulia. Maanake kuna mlango unafanya nini? Kuna mlango unapitisha vitu, kuna mlango unapitisha magonjwa. Sasa huo mlango lazima tuufunge, tufungue ule mlango mzuri, maana umefungiwa mlango wa afya ukafunguliwa mlango feki. Nasema umefunguliwa mlango feki ukafunguliwa mlango wa afya. Ufanye kama wale ambao walikwenda kuhudhuria harusi, wakaambia wote ambao hamna kadi, wote ambao mkuchangia harusi maanake hamna kadi, ngojeni kwanza wale walio na kadi waingie. Walio na kadi ingilieni mlango ule, wakaingia. Hao wengine wakaambia nyinyi nyote ambao hamna kadi ingilieni mlango huu. Ukiingia huu mlango unajikuta nje. Tena umeambiwa tu vizuri, mtaingia. Kwa hivyo unaingia lakini unajikuta nje. Kuna mlango original na kuna mlango fake. Hebu sema mimi naingia kwenye mlango original. Sema tena naingia kwenye mlango original katika jina la Yesu. So kuna malango ya familia, malango ya ukoo, na watu wengi mmeshindwa kupenya kwa sababu ya malango ya ukoo. Na hiyo malango ya ukoo ninaanza nayo leo jioni. Hapa ninaweka msingi kwanza. Kuna wengi mko hapa, tatizo lako, malango ya ukoo yamekamatwa na vitu ambavyo vinaingia kwako kupitia kwa ukoo ni vitu ambavyo si vya kawaida. Kwa hivyo unaangalia maisha yako unashangaa, mbona maisha yako hufanikiwi? Lakini ukiangalia ukoo wenu wote mnafanana hivyo. Sasa yale malango lazima tuyakabili, tuyafunge. Sema amen. Nimetoa mfano hapa asubuhi nikasema Mungu aliniita, utukufu wangu mimi ni katika kuhubiri. Mimi ni fact, hata mkiweka wimbo mimi wasina beat. Mimi wasina key hata ya kucheza mimi. Mimi labda niwe tu na key holder. Hello? Maana yake wengine wakiwa hivi mimi niko huku. Mkiruka juu mimi niko chini. Sisi ni wale tuliambiwa kwenye Biblia wengine watarukaruka kama ndama. Ndio sisi. Kwa hivyo hata kama una kirukaruka tu kama ndama, ipo kwenye Bible. Sema amen. Lakini utukufu ambao Bwana, kitu ambacho kwa nini nilizaliwa duniani. Mimi kabla sijazaliwa unabii ulikuwa umeshapita ya kwamba kuna mtoto atazaliwa, atakuwa nabii na atahubiri mataifa mbalimbali. Hiyo ilikuwa imepita kabla sijazaliwa. Kwa hivyo hata wakati nilizaliwa wakasema huyu mtoto atakuwa 1 2 3, lakini bibi, maana alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akasimama akasema hapana, huyu mtoto hawezi akawa mganga. Hata kama kuna uganga ndani ya familia, huyu mtoto Bwana amesema ni nabii. Kwa hiyo hiyo ndio utukufu Bwana aliniitia. Lakini sasa my friends, ni kweli Mungu alikuwa ameniita niwe mhubiri, hakuna problem. Ni kweli kabisa, kila kitu ilikuwa inakwenda tu hivyo. Hata sura ni ya upole ya mhubiri, nafikiri ni ya padri, sijui.
Lakini niliitwa kuwa mhubiri, sema amina. So wakati nimeendelea, ikafika mahali hiyo story mimi nikawa nimesahau. Bibi alikuwa anakwenda kuomba, anajifungia na mimi chumbani. Nakwambia wengine watu watafukuzwa. Mimi bibi angefunga mlango, ananiambia wewe utaenda kucheza, baki hapa. Ananiambia piga magoti pale, na bibi yuko pale. Tulikuwa tunakaa nyumba ya udongo. Bibi yuko pale anaomba. Sasa mimi nimeambiwa piga magoti omba. Alafu unajua ni mtoto mdogo, miaka 4 sasa 5, unaomba nini? Una prayer request. Kuomba yenyewe sijui. Sasa bibi ananiambia tu sema asante Yesu, asante Yesu. Sasa niko tu pale, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nasinzia, naamka, asante Yesu, asante Yesu. Haleluya. Baadaye mambo ikaendelea. Sasa ikafika mahali nikaja baadaye nikaokoka. Maana hata kama umetabiriwa tangu tumboni lazima uokoke. Ukisikia mtu anasema yeye ni mhubiri akuombee wokovu na mtu huyo ni fake material. Nikaja baadaye nikaokoka. Na baada ya kuokoka mimi ile masuala ya kuwa mhubiri nilishaisahau. Kile bibi aliniambia mimi nilishatoka kwenye kichwa changu. Mimi nimeshaingia kwenye mishemishe na kwenye biashara. Baada ya siku chache nimeshaokoka sasa, nimekaa baada ya mwaka mmoja miaka miwili, tulikuwa na fellowship. Kuna kipindi kikundi cha manabii wakawa wamekuja nyumbani kwetu, wa kanisani mahali tulikuwa tunasali. Wakati wamekuja tu, wamekuja fellowship kama kawaida. Tulikuwa na fellowship kwanza, tulikuwa tunaanza na swallowship alafu fellowship. Yaani kwanza tunakula chakula ndio swallowship, alafu tuna fellowship. Swallowship and fellowship. Kwetu hakukuwa na chakula. Kwingine kote tulikuwa tunaenda kulikuwa na msosi, lakini usiku amekuja kwetu, kwetu sisi hatuna chakula. Sasa hiyo kitu ikaniuma. Iliniuma, nikajiuliza kwa nini? Kwa nini wengine wana chakula sisi hatuna? Nikaenda chooni. Walifikiri nimeenda kudownload. Mpendwa, unajua chooni zile choo zile zina shimo. Ukiachilia mzigo, usiposikia du, uangalia nyuma yako. Sasa bahati mbaya huwa umevaa gumboot na matope haya, hausikii du na nyuma uoni, utajua mwenyewe. Nilienda chooni na ilikuwa ni choo cha watu wengi. Nakwambia nilikwenda pale, unajua choo ambacho kinatumika na watu wengi, wengine wajui kutumia, wengine wameachilia mizigo juu. Acha nisikuchafue roho. Nilipiga magoti nikimuuliza Mungu, kwa nini umetuaibisha? Nikakaa pale, mimi nafikiri nimekaa dakika 5. Lakini unajua wakati kitu kinazaliwa, unaweza ukaingia kwenye chumba cha maombi ukafikiri unaomba dakika 5, ukakuta masaa mawili yamekwisha, maana kuna kitu kinazaliwa. Na wapendwa, kuna vitu huzaliwa katika uchungu. Wakati mwingine unaweza pita kwenye uchungu, kumbe kuna kitu kinazaliwa. Say amen. Sio kila uchungu ni mbaya. Kuna uchungu mwingine ni Mungu anaweka ili kitu kizaliwe. Yaani Mungu anakuweka uchungu. Kwa nini watoto wangu wafanikiwe? Kwa nini wengine wanafanikiwa? Unakwenda unaingia kwenye maombi na uchungu. Kitu kinazaliwa. Sema amen. Pale nikakaa nikaomba. Na mimi namwambiza Mungu, mbona umetuacha? Nini? Nimekaa pale. Baadaye nikanyanyuka nikaenda. Wakati narudi kwenye kile chumba, nimefungua mlango. Mimi nilikuwa sijui vitu hivi. Mimi nikaona watu wanadondoka, nashangaa ni nini? Au watu wamekuja kudondoka kwetu ama ni njaa inawauma? Haleluya. Haleluya. Unajua siku hizi Nairobi wasichana wa siku hizi, kijana akimwendea msichana, akimwambia nakupenda, msichana mwangalia anamwambia we ni njaa inakusumbua. Unaumwa njaa. So baadaye ndio unabii ukatoka kwamba Bwana ameniita niende nifungue hatima za watu. Sawa, unabii umetoka na Mungu ameongea na vitu vingi vimetendeka pale. Lakini baada ya kutoka pale, wapendwa, familia yetu, lango la ukoo, sisi tulikuwa vigugumizi. Utahubirije na wewe ni kigugumizi? Ndio umeitwa kuwa mhubiri. Sasa ukienda kuhubiri, mimi nakumbuka kwanza nimeenda kuhubiri, mchungaji wangu ambaye alikuwa ananilea hizo siku, tulikuwa tunakwenda naye mikutano, na kwa sababu alikuwa amegundua karama yangu, akaniambia wewe una karama ya kufungua na una karama ya uponyaji. Kwa hivyo mimi nitakuwa ninahubiri, ninawaita watu, wewe pita tu ukibandika mikono, usiombe, omba ndani. Maana alikuwa akijua nikianza nitaanza kwa. Sasa utamaliza watu ngapi?
Wa, G, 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 G. Unajua unaweza kuongea mpaka ukawa kama mkanda unajua ile mikanda ya zamani ilikuwa inamezwa, mnakumbuka? Wewe kama unakumbuka mkanda wewe ni wa zamani. Halo? Sasa mchungaji wangu alikuwa ameniambia, wewe tu pita, bandika mikono, unasonga mbele. Usitaki kujua nini kimeendelea, Bwana atafanya. Sasa hiyo ndio ilikuwa sasa napita na bandika mikono, na alikuwa ananitambulisha vizuri. Anasema sasa imefika wakati wa kuombea watu. Hapa tuna kijana mdogo, Mungu amempa neema ya kufungua na neema ya uponyaji. Wewe njoo tu na imani, hataomba, ataweka mikono, Bwana atafanya. Na mimi napita, nimetambulishwa na mchungaji. Wapendwa, kuna upako mwingine unahitaji kutambulishwa. You can be anointed, but you need to be announced. Unahitaji kutambulishwa. Sema amen. Basi mimi nikawa ndio ninapita chwa chwa chwa. Nikipita watu wanapona, watu wanafunguliwa. Lakini mimi mwenyewe nikitoka hapo narudi vile vile. Nikitoka hapo mtu anakuja ananiambia, hey jamani Tony, umenibariki sana. Jamani angalia nimefunguliwa, ninaongea. Na mimi niko Si mnanielewa? Mpaka wakati ambapo nikajua, nikaanza kukabiliana na malango ya kale, nikaanza kuikabili hiyo roho ndani ya familia. Na wakati nimeanza kuikabili hiyo roho ndani ya familia, nakumbuka hata mara yangu ya kwanza kwanza kuja Tanzania, nilienda chuo nikaenda kuhubiri. Kwanza nilianzia hapo Moshi. Moshi nimehubiri, baadaye nikakaribishwa na Apostle Maboya. Wakati aliniita akawa tu amenitamkia neno. Baadaye nakumbuka hata nikienda chuo nilikuwa nahubiri kidogo, inabidi watu wanakusaidia. Unataka useme neno halitoki huko. Sasa hata unaweza onekana ni kama vile unacheza madhabahu. Maana halitoki. Lakini my friends, nikaanza kukabili malango ya familia. Nikaanza kukabili hiyo roho, maana nimeitwa kuwa mhubiri, lakini hapa kuna malango ya familia ya tangu siku za mababu za mababu ambayo imesema hii familia watakuwa kigugumizi. Nikaanza kukabili hayo malango, na ndio maana leo niko hapa ninaweza hubiri kwa sababu ya neema ya Bwana, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Sema amen. Hii ninakupa changamoto. Nimekuja nimezaa watoto. Wa kwanza Wisdom hakuwa na problem yeye. Prosper hakuwa na problem. Kwanza wawili ni vierere tu kama mama yao. Mimi ndio mpole kwetu. Hawa wawili ni vierere. Kila mmoja kuna mahali anatoa. Sema amen. Hamwezi mkaona watu wawili mnafanana. Mmoja akiwa mpole, mwingine atakuwa kierere. Mmoja akiwa kierere, mwingine atakuwa mpole. Ole wenu mkutane vierere wawili. Hapo ndio mnazaa chama cha siasa. Unasikia mtoto anaitwa Chadema. So, nilipopata mtoto wa tatu Precious. Precious akiwa mdogo hakuwa na shida, lakini wakati amefika kuongea akaanza kuwa kigugumizi. Anajaribu kuongea maneno hayatoki. Anajaribu vitu havitoki. Until when my uncle came. Uncle wangu alipokuja akasema, huyu mtoto ni mamako kabisa, na huyu mtoto hiki kigugumizi imetokea mbali, ni ile yako tu. Ati ile yangu. Na ni ile pia ya babu yako, na ni ile ya baba ya babu yako. Kwa hivyo unaona ni kitu kilikuwa ndani ya familia. Wakati mjomba aliongea nikakumbuka, mimi kwangu niliomba nikavunja, lakini hiyo mlango sikuharibu kwenye familia, sikudeal na hiyo roho ndani ya familia, sikuisitisha ndani ya familia. Nilisubiri waondoke. Nilishika mtoto wangu nikampakata, nikampaka mafuta, nikamuombea maombi ya hatari tena ya uchungu. Kasichana kangu na vile ni karembo, kakwe kigugumizi, eti kakiambiwa I love you, badala akasema I love you too, kataka kusema kakiambiwa I love you. Hapo uone ningekosa mahari hata wewe. Nikakapakata nikaomba. Wakati niliomba mtoto alilala singizi mzito. Nikaenda nikamweka kitandani, mama yake akaniuliza atakuwa sawa, nikamwambia ndio. Akalala, tunasubiri amke wapi? Aliamka siku iliyofuatia karibu saa 5.
Wakati mpaka mama sasa alikuwa, mama naona tuko chumbani, naona kidogo anajifanya anaenda uani, naona kidogo namuuliza vipi? Anasema alikuwa anaangalia Precious kama nimekafunika vizuri. Najua ana wasiwasi labda kameenda. Hello. Basi na mimi hiyo siku ambayo kaliamka, kakamka kanaongea vizuri. Hiyo maneno ya kwa kigugumizi imekwisha. Tulibadilisha software. Kuna watu hapa mnahitaji kubadilishiwa software. Lazima utoke kwenye hiyo laana ya familia. Somebody say amen. Sema malango ya kale lazima uniachie katika jina la Yesu. Lazima uniachie. Yes. Usiposema na hiyo malango, chochote unachotaka kufanya. Kwa mfano, mimi nilikuwa nimeitwa kuwa mhubiri. Hiyo malango unakwenda kuhubiri unakuwa kigugumizi. Maana yake nakuuliza, wewe ni nani uhubiri? Wewe ni nani uongee vizuri? Wewe ni nani uongee hivi? Hii familia ni ya vigugumizi. Hii malango ni ya vigugumizi. Who are you? Wewe ni nani ujenge nyumba? Wewe ni nani ufanikiwe? Wewe ni nani uwe na biashara? Leo tunataka tuambie hiyo malango, sisi tutapenya. Sisi ni tai. Sisi sio watu wa kawaida. We are not ordinary. Oh, I wish ningekuwa naongea na mtu mmoja. Wacha nijaribu this side. Nasema nyinyi si wa kawaida. Oh, naona umenielewa. Hapa umenielewa je? Hapa umenielewa? Sema sisi si wa kawaida. I am not ordinary. Niko hapa kusema wiki hii, vitu ambavyo familia yenu haikufanya utavifanya kwa wepesi. Kama walikuwa wajengi, utajenga bila mkopo. Utaendesha gari bila mkopo. Utavifanya kwa wepesi. Pokea neema. Sema amen. So kuna hivi vitu ambavyo malango ya familia ambao unakuta ni kitu ambacho kimekamata familia. Kimekamata nini? Familia. Hebu angalia kile kitabu cha Mhubiri, ile sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 9. Mungu akubariki ufanye mambo makuu. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9, mstari wa, angalia tu 9 na 10 kwa sababu ya muda. 9 na 10. Haya malango ya kale wakati yanakuwepo, kuna vitu ndani ya maisha yako vinaanza kujirudia rudia. Yaani unapata ya kwamba kile ambacho kilikuwa kwa bibi kinaingia kwako na kinaenda kwa watoto. Kwa hivyo kuna kile ambacho watu tunasema repetition. Kuna occurrences ama patterns, sequence ambazo ukiangalia zinajirudia. Naomba hilo andiko.
Mstari wa 9.
Ndio.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Yaliyokuwako ndio.
yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
Hebu sema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Je, katika familia yetu kulikuwa na kigugumizi? Ndiyo. Na bado ilikuwe. Yaliyokuwako kwa babu yalikuwako na kwangu pia. Yaliyokuwako kwangu yalikuwako pia kwa nani? Kwa Precious. Yaliyotendeka kwangu pia yalikuwa yametendeka kwa babu, na yaliyotendeka kwa babu pia ndio haya yametendeka kwa mtoto. Kwa hivyo yaliyomo yamo. Na yaliyotendeka bado yametendeka tena. Maana yake ni mzunguko. Sema mzunguko. Yaani kitu kimetendeka hapa, kinatendeka kwa huyu, kinatendeka kwa hivyo kuna kamzunguko ndani ya familia. Ako kamzunguko ndio tunataka tukavunje, tukakate. Tuseme ya kwamba ilitendeka kwa babu, kwangu haitatokea. Ilitokea kwa mama, kwangu haitatokea. Kwa watoto wangu haitatokea. Oh, mnaanza kunielewa. Tuendelee na andiko letu basi.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Hakuna jambo jipya nini?
Chini ya jua.
Chini ya jua. Tuendelee.
Mstari wa 10. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama, ni jambo jipya?
Aha.
Limekwisha kuwako tangu zamani za kale, zilikuwa kabla yetu sisi.
Hebu sema tangu zamani za kale vilikuwa kabla yetu sisi. Unaona hapo sasa? Maana yake kuna vitu ambavyo vinatokea kwako, unashangaa kwa nini vinakutokea, lakini kumbe havijaanza na wewe, vilikuwepo tangu zamani. Kuna kitu leo inaweza ikatokea, Kwa mfano unakuta mtu mimba imeharibika, unakwenda kwa mama yako unamwambia, jamani mama, mtoto wa kwanza nimezaa salama, huyu wa pili mimba imeharibika. Mama anakuambia hata na mimi ya kwangu mtoto wa pili pia mimba iliharibika. Wewe ukwangi mtoto wa pili. Unakwenda kwa bibi, anakuambia na kwangu pia mimba ya pili iliharibika. Kwa hivyo maana yake mimba ya pili ikiharibika hawashangai, wanasema sio jambo lipya, ni jambo ambalo kwangu limetokea na kwako limetokea. Unajua kuna vitu ambavyo vikitokea sio jambo jipya. Kuna familia zingine kuachika sio jambo jipya. Kuna familia ambayo nilikuwa naomba nayo five daughters, mabinti 5, wote wameolewa, wanafukuzwa, wanarudi nyumbani, na wote wamezalishwa watoto wawili wawili. Mbinti akiolewa akizaa mtoto wa kwanza, ndoa ni mapenzi fire fire, moyo una data. Hello? Yaani unaona anapendwa mpaka hata wakienda kwenye gari anafunguliwa mlango. Unajua Afrika, ukimwona mama amefunguliwa mlango kwenye gari, elewa huo mlango hufanyi kazi. Huo mlango ni mbovu, ndio maana unafunguliwa. Waafrika kawaida, mahali tu mtu Waafrika wengi huwa wanashika wake zao mikono ni wakati wanawavukisha barabara. So sikiliza. So nimeitwa pale kwenye ile familia na wakuta hapo wote na watoto wawili wawili, wote wana story the same, wote wanaongea kitu the same. Wanasema ya kwamba pastor, nilikuwa nimeolewa na mke mume wangu ninampenda mpaka leo. Wengine mpaka wamesave picha za wame zao, wanakuambia sijui nini ilitokea. Siku moja tu aliamka asubuhi akaniambia nimechoka. Mwingine ananiambia pastor, mume wangu aliniambia mimi ni mchafu. Ukiangalia yule mtu anaitwa mchafu, binti mwenyewe msafi. Unajua binti mchafu utajua tu, si ndio? Nasema si utajua tu, hata ongea yake, tembea yake, wanabeba kuku. Sikiliza. Akasema amesema mimi ni mchafu. Yaani viji sababu ambavyo mwingine akasema ya kwamba alifukuzwa eti kwa sababu chakula hakijakolea chumvi. Chumvi hiyo ni kitu ya kufukuzwa ndoa kweli? Baadaye mama tunaanza kuongea naye, mama anacheka anasema, hebu waambie hii si issue. Waambie, wape moyo, waambie wasijali, mtu ajilelee mtoto, tena waongeze wengine kama mimi. Mama anajigamba, waongeze wengine kama mimi. Mimi kama ningekata tamaa nisingelikuwa na watoto 6 na mabinti 5 kijana mmoja. Nisingelikuwa na watoto 6, ningeachia wawili. Hata na mimi nilifukuzwa nikiwa na wawili, hata dadangu sijui nani. Hapa huwa tunajilelea. Yaliyokuwemo, yaliyotendeka, hakuna jambo jipya. So kwa mama haoni kama ni issue, sio jambo jipya. Ikafika pale nikamwambia no, hii ni spirit na inabidi tuivunje. Sema amen. Nikaomba na kuvunja ile mizunguko, na baada ya kuvunja ile mizunguko, baadhi yao walirudi kwa waume zao, lakini wengine walipata wanaume wengine bora. Sema amen. Nisikilize niseme hivi, mwana wa Mungu, tunasema Biblia inasema ya kwamba tazama ya kale yamepita, ninafanya jambo jipya. Katika hiyo familia lazima kuwe na jambo jipya, lazima kuwe na ndoa, lazima kuwe na masomo. Vitu ambavyo vilikuwa vipo vitaanza kuonekana. Kuna familia ambazo unakuta ni ndoa, kuna zingine ni masomo, zingine ni maendeleo. So hizi vitu ambavyo wanasema hakuna jambo jipya, tunaanza kujenga nyumba unafilisika. Wakati tumeweka msingi wa kujenga nyumba, magonjwa yanaanza kuingia, kwa sababu katika hiyo familia kuna malango ya kale ambayo yaruhusu watu kujenga nyumba. Tunasema utajenga katika jina la Yesu, utajenga. Say amen. Sema nitajenga na nitaishi, sitakufa kwa jina la Yesu. So wanasema hakuna jambo Jipya. Mtoto anafika form 4 anaanguka mtihani. Unaenda baba anasema hata na mimi nilianguka form 4 mtihani. Kwa hivyo haoni jambo jipya. Anakuambia usimtese mtoto, usimrudishe mtoto siku kurudi mtihani. No, hata na baba pia alianguka form 4. Kwa hivyo sio jambo jipya mtoto kuanguka form 4. Lakini nataka niseme hiyo mlango tunaofunga, kutakuwa na jambo jipya. Kuna mtu ambaye atavunja rekodi za familia. Kuna mtu atafanikiwa kupita familia yao. Ninasema kilichomzuia baba hakitakuzuia. Kilichozuia familia yenu hakitakuzuia. Nenda ufanikiwe. Say yes. Leo hii mimi nikiangalia kwetu kuna vitu vingi nimefanya ambazo kwetu huwa wanakuja wanashangaa, wanauliza umefanyaje? Pesa ulitoa wapi? Ulikopa wapi pesa? Nawaambia zingine sikukopa, mtu tu alinikabidhi. Maana wakati milango imefunguliwa kuna vitu vingine unatakiwa ufanyie kazi na kuna vingine unatakiwa ukabidhiwe. I wish kuna mtu angenielewa. Kuna vitu vya kufanyia kazi, kuna vitu vya kukabidhiwa. Unaambiwa chukua hii gari, chukua hii simu, chukua eneo hili. Sijui mnanielewa. Hapa kuna wengine guy, hapa kuna wengine akina nakwambia kutoka sijui 20 what. Haujawahi hata tutembee ukakutana hata na buku imeanguka barabarani. Buku haujawahi. Wacha basi hata kubarikiwa na mtu. Maana kuna wengine hapa kubarikiwa kitu na mtu hivi, kupatiwa na, kuna wengine hata mume wako, hata your husband kukununulia kitu, hata nguo hajawahi kutoka muoane. Yaani siku moja tu mchungaji tu afike mahali aseme Jumapili ijayo kila mtu avae kile mume wake amemnunulia au mke wake amemnunulia. Hiyo ndio siku mchungaji ataona, bishop ataona ibada watu wengi wajaja. Kumbe shida ni nini? Sasa nitaendaje? Hakuna kitu ameninunulia. Sasa nitaenda kama Adamu na Hawa. Sinaongea na watu hapa. Oh, sinaongea na watu hapa. Na wanawake wengi, wakati mwanaume anafanya kazi ana hela, utasikia mwanaume anamuinua mke wake anasema huyu ni malkia wangu. Lakini wanawake wengi wakipata pesa, mwanaume anakuwa houseboy. Haleluya. Hebu sema ninavunja huo mzunguko. Sema ninavunja huo mzunguko katika jina la Yesu. So kwenu nyumbani kama ndoa zinavurugika ovyo ovyo, yani ukiona kwenyu kuna kitu kinajirudia rudia, ukiona ya kwamba kwenu kuna hali ya watu kupanda alafu wanashuka mara moja, yani wanapanda kimaisha, wanafilisika ghafla, elewa ni roho inafanya kazi na lazima uvunje ule mzunguko. Sema amen. Kuna vitu ambavyo ukiona vinajirudia rudia, usiangalie tu na kuchukulia vitu poa, no, lazima vile vitu upambane navyo, useme ya kwamba haitaendelea, huu mzunguko hautaendelea, hautaendelea. Mathayo 22:23. Angalia muda wangu nisije tukaunganisha ibada ya asubuhi na ya jioni. Mathayo.
Mathayo 22:23. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amwoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao.
Hapa ilikuwa ni Taurati ya Musa. Taurati ya Musa ilikuwa inasema kwamba mtu akifa na hajaacha uzao, ndugu yake alikuwa anatakiwa kuingia kwa yule mwanamke, na akizaa mtoto, yule mtoto sio wa kwake, ni wa mwenda zake. Hello. So tuendelee na injili yetu. Soma maandiko.
Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba.
Kwetu kulikuwa na ndugu saba.
Wa kwanza akaoa,
Wa kwanza akaoa, Akafanya nini?
akafariki.
Akafariki. Ehe.
Na kwa kuwa hana mzao, akamwachia nduguye mke wake.
Akamwachia nduguye mke wake. Ehe.
Vivyo hivyo wa pili naye.
Hebu sema vivyo hivyo. Sema tena vivyo hivyo. Ehe.
Na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Panatosha. Sikiliza. Hapa tumepata hii habari kwamba kuna huyu jamaa ambaye anasema ya kwamba kuna mama aliolewa, na baada ya kuolewa yule mume wake akafa. Mume kufa, huyu mwanamke akarithishwa ndugu yake. Huyu brother naye pia akaenda akafa.
Alafu huyu mwingine tena watatu naye pia akafa. Na Biblia inasema vivyo hivyo. Maana yake kilichomuua wa kwanza ndio kimemuua wa pili na ndio kumemuua wa tatu. Wa kwanza kama alishika kichwa akasema kichwa kinauma akadondoka akafa. Wa pili pia akashika kichwa, kichwa kinauma akadondoka akafa. Wa tatu pia akashika kichwa akasema kichwa kinauma akadondoka akafa. Maandiko yanasema baada ya wote saba kufa ndio yule mwanamke akafa. Mimi swali wangu ni kwa nini mwanamke akufa wakati wa kwanza alikufa? Kwa nini akufa wakati mume wa pili alikufa? Kwa nini mpaka amalize wote saba? Huyu mwanamke alikuwa na assignment ya kuimaliza familia. Hii ilikuwa ni mzunguko ya kumaliza watoto wa kiume ndani ya familia. Hebu sema haitatokea hivyo tena. Anasema vivyo hivyo, wa kwanza akafa, vivyo hivyo wa pili akafa, vivyo hivyo wa tatu akafa. Tunasema vivyo hivyo haitakuwa tena. It shall not happen again. Anataka mtu aseme kwa imani, haitatendeka tena, haitatendeka tena. Kilichotendeka kwa baba hakitatendeka tena, kilichotendeka kwa bibi hakitatendeka tena. Sema hakitatendeka tena. It shall not happen again. Lazima patokee mtu ili Mungu afungue familia. Lazima patokee mtu ndani ya familia atakayesimama aseme hii kitu haitaendelea, haitatendeka tena. Wa kwanza amekufa, wa pili amekufa. Pangekuwa na mtu pale na wa ufunuo aseme hapana mama, hapana baba, mtoto wa kwanza amefariki, wa pili amefariki kama wa kwanza, hatutatoa watatu, haitaendelea. Wale wengine wangesazwa. Lakini ile familia ilikosa mtu wa kusema hapana. Ilikosa mtu wa kusimama na kusema haitatendeka. Sijui kama hapa leo kuna mtu ambaye atasimama na aseme haitaendelea hivi katika familia yetu. Haitatendeka tena. Haitatendeka tena. Haiwezekani baba ni mlevi, mtoto wako ni mlevi kama babake, alafu amechukua sura ya babake. Yaani mtoto anafanana na baba kabisa, na mtoto ni mlevi kama baba kabisa. No, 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 no. Tunasema haitatendeka tena. Yakobo, amini Yuda, kwake pia ilikuwa itendeke hivyo. Wengi tunajua kitabu cha Mwanzo 38 kuanzia mstari, tuanzie ule wa 3, itatusaidia kwa sababu ya muda. Kuanzia mstari wa 3. Tunaona pia kwa Yuda ilikuwa itendeke hivyo. Yuda amemuoa mwanamke alikuwa anaitwa Tamari. Amen. Na baada ya kumuoa Tamari, tunamuona Yuda. Naomba ile andiko kwa haraka haraka please. Want to pray. Are you ready for prayers?
Yes.
Are you ready for prayers?
Mwanzo 38 mstari wa 3. Naye akapata mimba akazaa mwana akamwita jina lake Eri.
Aha.
Akapata mimba tena akazaa mwana akamwita jina lake Onani.
Aha.
Akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamwita jina lake Shela.
Kwa hiyo Yuda ana watoto wangapi? Watatu. Tuendelee.
Naye Yuda alikuwa huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari.
Tamari, endelea.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua.
Akafa, amemuoa Tamari akafa. Twende na wa pili.
Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao.
Aha.
Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake, ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye.
Naye pia akafanya nini? Akafa. Unaona watoto wawili wa Yuda wamefanya nini? Wamekufa. Wa kwanza ameoa Tamari akafa. Pamoja na kwamba kuna hizo vijisababu, lakini ameoa Tamari akafa. Wa pili ameoa Tamari akafa. Yuda akaangalia hapa akasema, nimebaki na mmoja. Huyu mmoja nikimtoa pia naye atakufa. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Angefanya kama yule ambao walikufa saba. Yuda akasema hapana, hakutaendelea hivi. Ukiangalia mstari wa 11, maandiko yanasema hivi.
Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako.
Nenda nyumbani mwa baba yako, maana nimegundua hapa ukikaa utanimalizia watoto.
Hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima, maana alisema Asipate kufa yeye kama nduguze.
Yuda aliangalia akaona mwanamke akimuoa yeye pia atakufa kama ndugu zake. Akamwambia Tamari, nenda home. Nenda wapi? Nenda area A.
Basi Tamari,
Nenda Chamwino. Panatosha. Nenda Chamwino ukakae huko mpaka mtoto wangu atakapokuwa. Yuda aliogopa, alijua huyu pia nikimtoa atakufa kama wale wengine. Yuda akasitisha kile kifo. Leo tuko hapa kutangaza hakuna mwingine atakufa tena. Hakuna mwingine atateseka tena. Tunamtenganisha na Tamari katika jina la Yesu. Mwingine atasema, pastor, unaonea Tamari. Ah, simuonei. Sikiliza. Tamari baadaye, si mnajua alijifanya kahaba na akawa Yuda wakati anapita, maana ile ni spirit. Yuda hakuwa na tabia mbaya, lakini Yuda hiyo siku anapita, sijui aliona speaker ama aliona nini, anajua mwenyewe. Yuda anapita, nafikiri aliona speaker. Akaingia kwake. Wakati ameingia tu kwake mara moja, akabeba ujauzito. One touch. Mtandao katika. Tamari amebeba ujauzito. Watu wakaja wakamwambia Yuda, Tamari mkeo amebeba ujauzito. Yuda akasema anastahili afya, apigwe mawe. Wakati ambapo amesema, wakamuita Tamari, wamejiandaa na mawe wampige, wamuue. Tamari akasema kabla mjanipiga mawe, kwanza tambueni hivi. Yuda kwenda kuangalia, mbona inafanana na ya kwangu? Akaona ile fimbo ni yake, kila kitu ni yake. Hapo ndipo Yuda akabadilisha, maana alikuwa ni mtu ana ushawishi, akasema jamani msimuue. Lakini pale palitakiwa, maana Tamari ana roho ya mauti, alitakiwa Yuda apigwe mawe afe, Tamari apigwe mawe afe, vile vitoto viwili mapacha tumboni wapigwe mawe wafe. Na utaka kujua Tamari alikuwa ni mtu wa kuua. Tamari mpaka ile siku anazaa watoto, badala watoke tu vizuri, watoto wanatoka kiajabu ajabu. Badala watoto watoe vichwa, watoto wanatoa mikono. Ai, mimi sijui. Mtoto anatoa mkono badala atoe kichwa. Hapo wababa wengine wajui watoto wazaliwa wa baba, watoto wazaliwa na miguu. Si ni kichwa utangulia wa mama. Huyu mtoto ametoa nini? Mkono. Kwa hivyo Tamari alikuwa na roho ya mauti ndani yake. Na ndio kwa sababu hapa kuna familia ambazo kuna vitu vinazunguka na lazima pawe na mtu ambaye anatumika ndani ya familia. Sijui naongea na watu hapa. Jioni tunakuja kuanza kupiga lango la ukoo. Lango la ukoo. Na sasa nitakuwa nashughulikia damu ya ukoo. Hebu sema damu ya ukoo. Maana kuna vitu ambavyo lazima tukutenganishe nazo today ili uanze kuona maisha yako yanaenda. Tusipofunga ile malango na kufungua malango ya baraka, tusiposema nayo malango ya ukoo, kuna vitu havitakaa viende. Sijui kuna mtu ananielewa. Unaweza ukampenda mke wako, hata ukambeba, ukamfanyia kila kitu, lakini kama kuna roho ya mateso hapendeki. Unamwambia I love you, anakuuliza umeambia wangapi? Hello, fanye kama huyu jamaa. Huyu baba yeye alikuwa anatembea na picha ya mke wake everywhere anaenda. Akipatana na changamoto anatoa picha ya mke wake, akiangalia anatabasamu. Kama ni kazi atapiga ile kazi anamaliza. Siku moja marafiki zake wakamuuliza, lakini hivi unampenda mke wako sana eh? Kwa nini kila ukipata changamoto, kwanza kwa nini unatembea na picha ya mke wako kila mahali? Ati kwa nini ukipata changamoto ukiangalia tu picha ya mke wako unashinda changamoto? Akawaambia, kila ninapopata changamoto nikitazama picha ya mke wangu ninajiambia, kama ninawezana na hii changamoto hii, kama ninawezana na hii kisirani, hakuna changamoto ambayo siwezani nayo. Haleluya. Bwana akupe amani na furaha. Ni maombi yangu na dua, neema ya Bwana isimame pamoja nawe. Ni maombi yangu na dua mwaka huu Bwana akuvushe. Huu mwezi wa 5 ufanye mambo makubwa. Ni maombi yangu na dua mipango ya biashara ifunguke. Ninasema mipango ya biashara ifunguke. Ni maombi yangu na dua milango ya kazi ifunguke, milango ya uchumi ifunguke, milango ya ndoa ifunguke. Hata kama kwenu hamuolewi, nenda kaolewe. Nenda kavunje rekodi zote katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako sasa.
Hii itakuwa ni wiki ya fire, maana watu watafunguliwa. Nasema watu watafunguliwa. Hata kama kuna babu alikaa, wengine unakuta malango yenu imefungwa na wachawi. Unakuta kabisa kuna mchawi amesema ya kwamba milango itafunguka. Nasema hata kama ni wachawi wamefunga malango, hiyo milango lazima ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Roho lazima ifunguke. Sijui ni nani alikaa chini na sijui ni kusanyiko gani walikaa wakakubaliana, huyu mtoto haendi mahali, haendi popote. Tuko hapa na sisi pia kukubaliana na madhabahu haya. Huyu mtoto anaenda mahali. Hii familia inaenda mahali. Hii familia haitaishia hapa. Tunasema haitaishia hapa. Wapendwa, kuna watu walisema hautaolewa. Mpaka vijana wanakuangalia wanakuambia hata uwe na sura nzuri hautaolewa ng'o. Wataona harusi yako, wataona magari, watapigiana simu, wataambizana wenyewe, hii imeenda. Sema imeenda hiyo. Sema imeenda. Walisema utajenga nyumba nzuri, watakuja kuangalia waseme. Sema amen. Ukiona kitu inajirudia unasema hiyo ninaijua, haitajirudia tena. Hiyo ninaijua, haitajirudia. Hii ninaijua, niliona kwa mama, haitajirudia. Hii ninaijua, haitajirudia. Hii ninaijua, haitaendelea. Say amen. Say amen. Punga mkono, sema hii ni wiki ya kwangu. Sema malango yangu yanafunguka. Kila madhabahu yaliyonishikilia yananiachilia. Sema yananiachilia. Sema yeyote ameharibu maisha yangu. Sema vichwa vya malango, vichwa ambavyo vimefunga malango, vichwa vya wachawi, ninavipiga, ninavipiga, ninawapiga wabaya wangu, ninawapiga, ninawapiga kwa jina la Yesu. So nikimalizia kusema hivi, wiki hii kama uko tayari kupiga, wewe lala nyumbani. Maana wiki tuko hapa kupiga mpaka hiyo milango ifunguke. Nasema mpaka ifunguke. By fire, by force. Tutaskata maadui. Tufungue hiyo milango. Tuseme hata kama ufanani na baraka, tutakufananisha na hiyo baraka. Tutakulazimisha hapo ndani. Unajua kuna milango mingine watu huingizwa. Utasikia kuna mtu ameingizwa mahali mpaka watu wanasema na huyu naye na hajahitimu hapa ameingia ingiaje? Wanaongea, lakini mwisho wa siku bado umeingia. Hata kama walizuia masomo yako, tunaachana na masomo kwanza, uingie mahali unatakiwa kuwa. Oh. Wengine ni matumbo zimefungwa. Unajua pia tumbo kuna mlango wa uzazi. Unafungwa uweze kupata watoto. Unakwenda hospitalini unachekiwa, unaambiwa kila kitu kiko sawa, mirija fresh, kila kitu, afya yako, umekula dagaa za kutosha, uko fresh, lakini kubeba ujauzito haiwezekani. Shida ni nini? Kuna mtu amefunga hilo tumbo. Wengine mna vyeti umehitimu, yaani nakwambia umehitimu mpaka mwenyewe unajiita profesa. Yaani unaangalia viti vyako hivi unasema yenyewe nilisoma, lakini kupata ajira, my friend, unafanya kazi ya kutafuta kazi. Kumbuka neno langu ambalo Musa sema siku zote, punda hajasoma lakini hakosi kazi. Na wewe hautakosa kazi tena. Nasema hautakosa kazi tena. Hautakosa kazi tena. Binti uko hapa, unatamani kuolewa, kuna kijana tu umempenda, unasema jamani, si aniulize. Ile siku unaenda unajipendekeza, maana unajua maisha ni mahesabu. Hawezi niambia pastor anataka kuolewa, alafu ibada kabla haijaisha wewe ndio wa kwanza umekanyanga kubwa kubwa, umesepa. Kenya tunasema kukanyanga kubwa kubwa. Ukienda umechanganya miguu, sijui hata unakimbilia nini nyumbani na unaenda tu kulala. Kama uko hapa na unamwamini Mungu uolewe, angalia unajichanganya na akina nani. Jichanganye na watu hapa hapa kanisani, jichanganye na vijana wenzako. Juu sasa utolewa na malaika. Si utafika mahali tunakuuliza leta mume wako, unasema mimi mume wangu ni Bwana Yesu. Hapana, huyo ni wa kukaa kwa roho.
So unakuta kabisa binti umefanya kila kitu, mpaka ibada ikiisha unajipendekeza, unaona jamani hapa kuna kitu hakijakaa vizuri, mpaka binti unakuja unajaribu kuiweka weka sawa, mpaka unaona mpaka binti amekuja na nani na leso yake anafuta mpaka majani. Maana maisha ni mahesabu. Alafu una ukumbi unasogelea kijana angalau umsalimie. Alafu wakati umefika kumsalimia anakuambia shikamoo. Yaani hapo ndio mpaka za miguu zinaisha. Yaani anakuambia mo, unashindwa muambie moes ama shikales, ama unamwambia sishikwi. Kumbe zingine ni malango shetani amewabadilishia sura, mwekeo sura ya mtu mzee. Yaani kijana anakuangalia anaona tu bibi. Wewe unaona husband, yeye anaona bibi. Mwingine amejituma, ameenda ameletea kijana zawadi. Wakati amempa zawadi, kijana amechukua hiyo simu, amefurahia, akamwangalia akamwambia, atakayekuoa atakuwa na bahati. Sasa Fred, uko tayari tuombe sasa? Tukutane jioni, si ndio? Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kila milango ya kale leo ninaikataa, ninaiharibu, ninaivunja. Kichwa chochote kilichosimama kwenye milango ya kale kilichotamka kwamba sitafanikiwa, kwamba sitanawiri, ninakata hicho kichwa, ninakata hicho kichwa. Nasema na wewe malango ya kale, funguka sasa, funguka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya kujirudia rudia, roho inayosababisha mzunguko wa matukio mabaya katika maisha yangu, ninaikemea, ninakata mzunguko mbaya, ninakata huo mzunguko. Hautazunguka tena, haitajirudia tena, haitajirudia tena kwa jina la Yesu, haitajirudia tena kwa jina la Yesu. Haya magonjwa hayatajirudia, umaskini huu hautajirudia, mateso haya hayatajirudia kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, niweke huru leo. Hebu sema na Bwana Yesu dakika mbili kabla sijakuombea. Jiombee, vunja hiyo milango, kataa kila roho inayozunguka. Hebu mwana wa Mungu omba, fungua kinywa chako omba. Ukristo ni vita. Fungua kinywa chako omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Ukristo ni vita. Kristo ni vita. Piga hayo malango. Piga hayo malango ya kale. Piga hayo malango ya kale. Chochote ambacho kimekufunga, piga, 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 piga. Piga kwa jina la Yesu. Rakabakoshatarabakoribasika. Es paradasisa. Jalamanda la kosara. Zeketokopaya. Jamandere bakosataya. Rikarabakora bakaya. Ikarabakoshatalaba. Jesus. Thank you, Heavenly Father. Thank you, precious Lord. In Jesus' mighty name we pray. Tulia mahali ulipo sasa. Nyosha mikono yako juu. Tuwe na operation na Roho Mtakatifu dakika mbili hizi. Kuna watu wako mahali hapa ambao lazima leo Bwana awatoe kwenye vifungo. Kuna watu wako mahali hapa Mungu tu amenituma kwa ajili yao nifungue hatima zao. Yes. Kuna watu ambao hii semina imepangwa kwa ajili yao. Lakini mchana wa leo kuna watu wako mahali hapa Mungu amenituma kwa ajili yao. Kuna mtu ambaye nataka niombe naye.
Thank you Holy Spirit. Kuna mtu ambaye ni wa life, kumekuwa na matukio ambayo si ya kawaida. Kuna matukio yamekuwa yakijirudia rudia, na hata wewe mwenyewe umefika mahali hauelewi nini kinaendelea katika maisha yako. Lakini yale matukio sio tu malango ya ukoo, no, lakini kuna mtu aliyapanga, they are programmed. Kuna mtu ambaye ameyapanga mahali, kuna mtu alikaa chini akapanga matukio yatakayokupata. Amekutumia roho, kuna roho imetumwa ikutese. Kuna roho ya mateso ninaiona juu yako. Huyu mtu kuna nguvu itashuka juu yake, maana hiyo pepo inamwachia leo, na huyu mtu atafanikiwa kupita kawaida. Yes, huyu mtu atafanikiwa kupita kawaida. Kuna roho imetumwa juu yako ikutese. Kuna mtu alikaa chini akafanya maamuzi, akaamua utafanikiwa. Chukua mtoto haraka, mlete huyo. Yuko pia na mwingine, nimeona katika ulimwengu wa roho wako wawili. Yuko pia na mwingine, naye pia anafunguliwa. Hiyo roho ya mateso inaachia maisha yake. Yuko na mwingine pia. Jesus. Angalia huko. Yuko mwingine ambaye amewekwa kwenye mzunguko mbaya. Kuna watu wamekutamkia maneno mabaya kwenye familia yenu. Kuna maneno mabaya yalitamkwa juu yenu. Yuko huko anafunguliwa mahali popote alipo. Kuna mtu ambaye hawezi ukapenya, ulitamkiwa maneno mabaya. Kuna maneno yametamkwa juu yako. Huyo mtu mahali ulipo, katika jina la Yesu, naachilia mkono wa Bwana ukufungue sasa. Mwangalie huko. Jesus. Kuna mwingine naona uchumi wako. Naona kwenye eneo la uchumi kuna mzunguko wa madeni. Kuna mzunguko wa madeni. Na ninaona kwenye ndoto, kuna ndoto uliota ya kwamba kuna pesa yako ilipotea, na kuanzia ndoto hapo ndio shida yako ilianzia. Kuanzia wakati uliota hiyo ndoto kwamba umepoteza pesa, hapo ndio shida yako ilianzia. Kuna roho ya madeni imekuandama. Hayo madeni si ya kawaida, ni vita vya uchumi. Huyo mtu mahali ulipo, have a touch. Huyo mtu kuna nguvu inamfungua. Uchumi wako umekamatwa, hawezi ukainuka kiuchumi. Kumbe kuna watu wamekamata uchumi wako. Kuna watu wamekamata uchumi wako. Una madeni. Nasema huyo mtu mahali ulipo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nasema mahali ulipo, have a touch. Lazima ufunguliwe. Lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe. Jesus. Thank you Holy Spirit. Kaa kwenye mkao wa kupokea. Kuna vitu vikubwa vinatokea. Nguvu za Mungu ziko hapa. Kuna vitu vikubwa vinatokea. Kuna vitu vikubwa vinatokea. Yes, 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 yes. Kuna vitu vikubwa vinatokea. Jesus. Jesus. Yuko mtu katikati yetu umebadilishiwa sura. Sura ulionayo sio yako. Kuna sura umevishwa, kila mahali ukienda unakataliwa. Kuna sura umevishwa, kila mahali ukienda unakataliwa. Everywhere you go unakataliwa. Hiyo sura ninaivua sasa, ninamrudishia mwenyewe. Hiyo sura ninaivua sasa, ninaachilia moto kwenye uso wako, naachilia moto kwenye uso wako, naachilia moto kwenye uso wako. Hiyo sura ninaivua. Hiyo sura ninaivua. Narudishia mwenyewe. Wewe ninarudisha sura yako. Karabakosa tadabasika. Hebu gusa sura yake. Mlete hapa. Mlete mahali nitagusa sura yake.
Nataka niguse hiyo sura. There is something about this face. Lazima hiyo sura ibadilike. Jesus Christ. Shakarabakosatadabasika. Wakati naongea hivi, kuna mtu ambaye mwili wako ni kama kuna vitu vinatembea kwenye damu. Kuna wakati unakaa unasikia kabisa kuna kitu kimepita kwenye mwili wako. Yes. Kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako. Kuna wakati unakaa kabisa unasikia kuna vitu vinapita kwenye mwili wako. Kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako. Wherever that person is, unafunguliwa sasa hivi. Unafunguliwa sasa hivi. You are being set free. Jesus mighty name. Weka mkono kwenye kifua cha baba huyu. Weka mkono kwenye kifua chake. Lose him. Never come back again. You are free. Wewe mama, niangalie hapa. Huyu hapa. Nitazame, fungua macho yako. Niangalie hapa. Na kufungua. I set you free. Na kufungua leo. Na kufungua. Uwe huru. Jesus mighty name. Nasema na kila roho ya ukandamizaji, kila roho iliyokamata maisha yako, pepo mwachie. Toka, mwachie upesi. Toka haraka. Nasema madhabahu haya yakutetee. Kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Jesus name. Jesus name. Hapa kuna mikono ya uchia mchawi. Huyo mchawi anakuachia. Nasema na huyo mchawi, toka, mwachie haraka. Nasema haraka, jivue na kumwachia. Toka, achia maisha yake. Jesus mighty name. Haya madhabahu ya kutetee, ya kuweke huru leo, ya kuweke huru leo, ya kuweke huru leo, ya kuweke huru leo. Be free. Jesus mighty name. Binti yangu, madhabahu haya kutetee, hebu simama juu. Nipe mkono. Mikono yote miwili. Baba, kwa neema ulionipa ya kufungua hatima, ninafungua hatima ya binti huyu. Mama simama. Nasema ya madhabahu ya kutetee, yakupe majibu ya maisha yako na kuweka huru leo kila pepo. Wewe malango ya kale, wewe malango ya kale, toka, mwachie, toka, mwachie. Chia maisha yake haraka, mwachie haraka. Hapa kuna, hebu mlete hapa. Hapa kuna spirit ya rejection. Huyu mahali popote anaenda anakataliwa. Ana vitu vikubwa sana ndani yake. Ndani yake kuna neema kubwa, lakini wherever she goes hakubaliwi. Kila mahali akienda anakataliwa bila sababu, bila sababu. Na yuko mwingine yuko kule anafanana na huyu, ila wewe ukisaidia watu baadaye wanakubadilika. Ukisaidia watu, watu wanakugeuka, wanakuwa wakali sana na wanakuwa maadui wako na wanakufungia milango. Hiyo ni pepo iko kwenye familia yenu, sio wewe tu. Hata ukimuuliza mamako ilikuwa hivyo, ukiuliza ni kitu iko kwenye familia. Mnasaidia watu lakini baadaye wanakuwa wabaya, wanawageuka. Ni spirit in the family. Ni spirit in the family. Mlete huyo haraka, nataka niombe naye. Na wataka hapa wawili kwa sababu kesi zao zinafanana. These are the same cases. Come here. It's okay, achana na huyo. Watu wawili nyosheni mikono yenu juu. Nyosha tu mikono yako juu. Acha ya madhabahu yatetee wanao.
Acha ya madhabahu yatetee wanao kwa mamlaka na uwezo wa Roho Mtakatifu. Today I set you free. Nasema hiyo roho kataliwa toka. Kuanzia leo ukubalike. Hiyo roho kataliwa toka. Out. You spirit of rejection. Loser, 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 loser. Toka. Toka, mwachie. Mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie haraka. Nasema roho kataliwa. You spirit, you evil spirit, you evil spirit. I command you now. Loosen now. Jesus mighty name. Mlete huyo bado. Mlete. Something is happening. Weka nani mama? Binti, weka mkono kwenye kifua chake. Tufanye haraka kwa sababu ya muda. Weka mkono kwenye kifua chake, kifua. Sio tumbo, kifua. Toka. Chia maisha yake haraka. Hautamtesa tena kuanzia leo. Uwe huru kuanzia leo. Na kuweka huru. I set you free. Na kuweka huru. Jesus name. Tukutane ibada ya jioni, kuna vitu vikubwa vinakwenda kutokea. Baba, ninaombea wanao. Ninasema malango yote yaliyofungwa yakaende kufunguka. Ninaachilia wema na ukuu wa Mungu, utukufu wa Mungu juu yako. Ninasema Mungu aende mbele zako kama mfalme wa utukufu. Utukufu wako mahali popote ulipozuiliwa, ninauachilia kwako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mpe tena Bwana Yesu makofi kwa shukurani. Sadaka tumeshatoa, si ndio? Mchungaji Kiwatha, tumeshatoa sadaka. Hatutakuwa na ibada jioni kwa sababu ya mfululizo tuliokuwa nao, ila tu nenda kajiandae kwa ajili ya kesho. Mfululizo kuanzia kesho, kila siku saa 10:30 tutakutana hapa. Kila siku saa 10:30 tutakutana hapa kwa ajili ya baraka yako, kuyakabili, kupambana mpaka malango yafunguke, kuyakabili malango kwa neno na ufunuo ambao mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Tony Ngwatha amekuja nao. Usikose. Usikose. Unajua watu wengi, najua wengine wanaamua kutokuja kwa kisingizio cha nauli. Nasema kisingizio, lakini kila unapokuwa na jambo huwa unatengeneza namna, lazima ufike, maana penye nia pana njia. Kwa sababu haya ni mambo ya kufa na kupona. Lazimisha, lazimisha, lazimisha. Waingereza wanasema move heavens and earth, yaani fanya mbingu na nchi zinatembea ili jambo liwe. Lazimisha uje, tengeneza namna uje. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo, njoo kwenye ibada zote saba kuanzia kesho. Kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako. Waambie na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Waambie na wengine. Unajua Biblia inasema yule ambaye upanga wa Hazaeli haukumsaidia alisaidiwa na upanga wa Elisha, na yule ambaye upanga wa Elisha haukumsaidia alisaidiwa na upanga wa Yehu. Huwezi ukajua siri ya baraka yako imejificha wapi. Halafu siku unayoacha kuja ndio siku muujiza wa Mungu unakuwepo. Wengine hamuelewi. Unajua, kwa mfano, majini yale yale au mapepo yale yaliyokufunga, yaani hiki wanajua mpaka waganga wa kienyeji. Majini yale yale yaliyokufunga ndio haya yanazuia usiende mahali ambako utasaidiwa.
Yaani wewe uelewe tu, kule kuona uzito wa kwenda kwenye ibada ni kwamba kuna kitu cha kukusaidia, ila wewe siku hiyo unasema ah, ah. Sasa wewe kauze hata kuku ili upate nauli ya kuja kwenye semina hii. Basi hata umombe mtu akupe nauli ya kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha hukosi, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Wanaoelewa wanajua kuna kitu kinafanyika toka tumeanza. God is doing something. Mambo hayaendi hivi hivi na huwa hayafanyiki yote siku moja. Wewe njoo, huwezi kujua nini Mungu atafanya kesho au Jumatano au Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. So come. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza mimi ningekuwa kama wewe, unajua kabisa unabanwa Jumatatu mpaka Jumapili. Siku ya Jumapili kwa nini na ibada ziko mbili? Kwa nini huwa huhudhurii ibada zote mbili? Hata ukirudiwa ujumbe ule ule, kuna mambo mapya kwa ajili ya mtu fulani. Kwani huko nyumbani huwa mna nini hasa kinacho eti unakosa neno liloletwa kwa ajili yako? Haya mambo yote ni kuchagua. Mimi nakwambia kwamba tukutane kuanzia kesho, na mtumishi wa Mungu hajaja hivi hivi. Mimi sijaandaa semina hii kwa kupenda. Hata hao watumishi wote unawaona wanakuja hawajaja kwa kupenda. Ni Mungu ametengeneza his own appointment with you. Kwa tunaita is a divine appointment for you. Kwa hiyo wewe njoo, kwa sababu Mungu ana miadi naye, ana miadi na wewe, kuna kitu anataka afanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako miwili yote miwili juu, fumba macho yako, sikiliza maombi haya. Hebu sema kwanza mwenyewe, sema: Mungu Baba, ninajua una jambo na mimi katika kongamano hili. Kwa sababu hiyo, tengeneza njia kwa ajili yangu, nisikose hata siku moja, kwa sababu mimi mwenyewe ninakusudia kuhudhuria. Kwa hiyo Baba, unapowazuru wengine, unapowatembelea wengine, unapolitembelea kanisa lako, usinipite, kwa jina la Yesu. Tuseme amen. Basi nyosha mikono yako miwili juu, fumba macho yako. Baba, ninamweka kila mmoja mikononi mwako, nikiweka wakfu wiki hii nzima kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 5, ambayo najua utakuwa unakuja kukutana na mmoja mmoja wetu kwa jambo maalum, kwa kusudi maalum. Ni katika jina la Yesu. Wiki hii naiweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya wewe kutenda uliyoyakusudia kabla hata hatujazaliwa, kabla hata hatujaokolewa. Baba, mtumie mtumishi wako, si katika namna ambayo amezoea kuona, bali katika namna ambayo wewe umekusudia kufanya katika maisha yetu. Ni kwa jina la Yesu, mpe ufunuo kwa ajili yetu, na sisi Baba tupe kupokea, maana hakuna kinachotolewa duniani kikapokelewa kama wewe Mungu Baba wa mianga hujakiachilia. Tunasema asante kwa sababu tutapona. Tunasema asante kwa sababu tutafunguliwa. Tunasema asante kwa sababu mambo mengi ambayo yalizuiliwa maishani mwetu mpaka kizazi cha 4 huko nyuma katika maisha yetu kitaachiliwa, kwa kuwa malango yatafunguka. Asante kwa kunatenda. Ninakupa heshima na utukufu kabla haijawa katika maisha ya wanao, kwa sababu ilishakuwa, kwa sababu wewe ulishatenda, Kupitia mauti ya mwanao Yesu Kristo ya msalaba. Wote tuseme amen.